Idara ya polisi kisiwa cha Lamu, kaunti ya Lamu imepiga marufuku tafrija za usiku pamoja na kesha za matanga ambazo sasa hafla hizo zitatakikana kumalizika kufikia saa 12 jioni. Hatua hiyo imeafikiwa ili kuimarisha usalama katika eneo hilo. Hatua hiyo imechukuliwa kufuatia visa vya vijana kukatana kwa mapanga ambapo kwa muda wa wiki moja sasa mtu mmoja ameuawa kwa kukatwa mapanga huku watatu wakijeruhiwa vibaya. Rahma Rashid anaarifu.
Hali ya wasiwasi na hofu imeshamiri katika mji wa kisiwa cha Amu kufuatia misururu ya matukio ya uhalifu, vijana kushambuliana kwa kukatana kwa mapanga. Ni hali ambayo imeshirikisha viongozi wote wa Lamu, viongozi wa kijamii, mashirika mbalimbali, maafisa usalama, viongozi wa kidini, wazee wa mji pia wameweza kuwa na kikao cha dharura ili kuweza kujadili ni jinsi gani wataweza kudhibiti maafa yanayoendelea kutokea kisiwani.
Hizi siku 3-4 hivi ambazo zimepita, tumekuwa na hali kidogo ya utovu wa usalama ambao imebidi tuivalie njuga, tujue vile tutaenda tukisonga mbele.
Panga, kisu, silaha yote au fimbo ya ovyo ovyo barabarani public, hiyo tumekataa kama viongozi, tumekataa kama watu wenyeji wa Lamu. Hatutaki kijana yoyote atembee na panga, kisu ama fimbo.
Ni jambo ambao limeletea aibu katika mji wetu wa Lamu, na wale ambao wametishiwa maisha, tushakaa na serikali, ni lazima wapate ulinzi, ni haki yao.
Kwa hivyo serikali yenyewe ikitaka kufanya jambo inafanya. Waingilie jambo la mihadarati kama vile wanavyoingilia jambo la ugaidi.
Lakini sasa tutaka kuwaambia tutakuwa tunawaangazia ripoti itakapopigwa na wao waitukulie kiholela holela. Sisi kama mashirika tutachukua ile hatua, hata kama ni kwenda kotini, ni zile njia ambazo ziko IPOA na sehemu nyingine, ili kuhakikisha kwamba wenye kutunza usalama wanafanya kazi yao.
Ni sisi kama jamii tumekuja kurealize kwamba tuna jukumu la kuweza kulitekeleza na kuweza kusimama kidete kuweza kupambana nalo.
Kwa hivyo haikushindwa kukomesha hii kitu. Serikali inakusudia kutumaliza swala Lamu. Hii ni mipango inapangwa kumaliza hii jamii.
Na tumeweza kusikia mikakati ambayo imeweza kuwekwa na idara ya usalama kwamba hawataruhusu mtu kutembea barabarani ifikapo mwendo wa saa 4. Mapikipiki yote hayataruhusiwa barabarani saa 4 usiku ili kukabiliana na swala hili. Mkutano huu umeweza kuongozwa na shirika la Haki Afrika, vile vile shirika la wanawake Lamu Women Alliance, miongoni mwa mashirika mengine wameweza kulani vikali matokeo haya na kuilaumu idara ya polisi kwamba imezembea katika utendaji kazi yao, kwani ni wao wanafaa kudumisha usalama na kuweka usalama maeneo yote ya Lamu, huku swala sugu la utumizi wa dawa za kulevya likitajwa kuchangia matokeo haya kutokea. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.